Bwana, juzi siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 ndipo Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide walitua Bongo Dar es Salaam Tanzania kutokea pale Dubai. Nazungumzia kwenye ile nchi ya United Arab Emirates, ile nchi ya Waarabu katika upande ule wa Asia. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize alivyotua siku ile ya Bongo siku ya tarehe 27, kuna matukio mawili makubwa aliweza kuyafanya katika nchi ya Tanzania. Tukio la kwanza ni lile la kuperform ama kushiriki katika jukwaa la Nangwanda Sijaona katika tour ile ama katika show ile ya Ibra TZ ambayo ilifanyika la Ibra Homecoming ambayo ilifanyika pale Mtwara siku hiyo tarehe 27 mida ya saa 4 usiku mitaa ile ya Mtwara. Sasa kuna tukio lingine ambalo limekuwa likivuja na likiendelea mara kwa mara na baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, hili tukio ni halisi ama limejificha vipi? Na tunataka udadavuzi kutoka kwa waandishi wa habari waweze kudadavulia tukio vizuri kweli kweli, ambapo Harmonize aliweza kuvujisha kitu fulani hivi kutoka kwa upande wake wa nyumbani kwake pale Salasala. Nazungumzia Konde Gang Music Worldwide HQ pale mitaa ile ya Salasala. Sasa kuna video hapo unaiona hapo, kuna nitakuwekea mbele video fulani hivi uweze kuona Harmonize akiwa na mpenzi wake Brianna wakiwa katika swimming, lakini pia vile vile alikuwa na DJ wake, namzungumzia DJ7 huyo ambao unamuona kulia hapo, lakini pia vile vile alikuwa na Mchopa ambaye alikuwa na mpenzi wake tena mwingine yule dada ambaye ni kutoka pale nchini Italia. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba walivyokuwa wakioga katika swimming pool hiyo, leo tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize alikuwa na mpenzi wake huyo Brianna, lakini kuna kitu ambacho kilitokea cha kushangaza watu kabisa ambacho kimekuwa wakijiuliza maswali mengi baadhi ya waja na baadhi ya Watanzania, kwa nini imekuwa hivi na kwa nini kimetokea hichi kitu kwa upande wa Harmonize na upande mzima wa Konde Gang. Ukiangalia hiyo video ambayo nitakuwekea hapo mbele utaweza kuona kwamba wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akiogelea mpenzi wake huyo Brianna, lakini kwa mbali kabisa unaweza kuona kabisa kuna picha ya ama kuna taswira ya DJ7, namzungumzia DJ mtu mzima huyo wa Harmonize akiwa na baby mama fulani akiwa anaogelea wote katika upande mwingine tofauti na upande ule wa Harmonize na Brianna. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba DJ7 amekuwa akimficha huyo mpenzi wake na hataki watu wamuone. Kwa nini imekuwa hivyo? Sasa Harmonize alimzoom katika simu yake na akaweza kumuonyesha kwa mbali zaidi akiwa karibu katika simu yake hiyo siku hiyo ya juzi. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba DJ7 alipogunduliwa kwamba anavutwa na simu hiyo ya Harmonize, aliweza kuficha sura ya mpenzi wake huyo ambaye mpaka dakika hii hajulikana, ila mimi leo siku hii ya leo naenda kukuambia ni nani ambaye alikuwa akioga naye ama ni mpenzi wake DJ7. Nitakuwekea hiyo video mbele uweze kuiona vizuri kabisa. Je, ni kitu gani ambacho unatoa ushauri ama ni nani unahisi huyu bidada katika upande ule akiongea na DJ7? Sasa tunaona wazi kabisa kwamba hili ni jambo ambalo Harmonize alijaribu kuweka wazi kwa wananchi kwamba DJ7 yuko na mpenzi wake, lakini mpenzi wake huyo amekuwa akifichwa na DJ7 mwenyewe ama amekuwa akifichwa na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide mitaa hili ya Salasala. Tunafahamu kwamba DJ Mchopa, tunafahamu kwamba Mchopa ana mpenzi wake Mitalia, lakini hata Harmonize ana mpenzi wake tunaona kabisa ana mpenzi wake Brianna, lakini kwa huyu DJ7 mpenzi wake amekuwa akimficha. Je, watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini amekuwa akimficha mpenzi wake na kwa nini amekuwa hataki kumwacha mbele ya waja wa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Sasa ukiangalia vizuri utaanza kugundua kwamba ni mtu fulani, mtu mzima, yani ni mtu fulani makamo kuliko DJ7, na baadhi ya watu wamekuwa wakisema labda huenda akawa ni Lina katika swimming pool hiyo ama katika mitaa hiyo Salasala, ukizingatia kwamba Lina amekuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakitaka kimapenzi na Harmonize, lakini aliweza kumchomea nje Harmonize huyo kutokana na kwamba anaona kama ni kaka yake ama ni mtu ambaye anamheshimu katika mziki, lakini hawezi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba DJ7 watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, mpenzi wake DJ7 ni nani na kwa nini anakuwa anamficha mara kwa mara na hataki amuone? Ndio maana Harmonize akaweza kuvuta na akaweza kumzumu kwa mbali zaidi. Hata ukiangalia hiyo picha nyingine hapo utagundua kwamba huyo mpenzi wake ameweza kujificha, yani hataki aonekane sura yake na hataki ajulikane. Ni kwa nini imekuwa hivyo ama ni kwa nini DJ7 hataki kumuonyesha mpenzi wake, ingawa watu wote wa Konde Gang Music Worldwide wapenzi wao wanafahamika katika jamii hii ya waja wa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Sasa jibu ni halisi ni kwamba huyu bwana sio Lina. Watu wengi wamekuwa wakisema labda huyu ni Lina ama inazungumzia yule Linah Sanga, lakini huyu ukweli kwamba sio Linah Sanga, huyu ni mtu mwingine tofauti kabisa na Linah Sanga. Hata mimi mwenyewe jina lake silifahamu, lakini tutafanya uchunguzi zaidi tujue ni nani ambaye amekuwa akifichwa sana na upande huo wa DJ7 na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika upande ule wa Salasala. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Kichwa chake ni kama cha mtu mzima fulani, ama kama kichwa chake kina mvi fulani, na hata sura yake ndio kukuwekea hapo mbele uweze kuona labda kama ina sura fulani ya mtu mzima ama ni mtu fulani wa makamo ambayo DJ7 ni mdogo kuliko huyo bidada ama kuliko huyo girlfriend wake wakiwa wanaogelea hapo katika swimming pool. Ndio maana Harmonize akaweza kumvuta na kuweza kumzoom ili mradi watu waweze kumuona, lakini DJ7 akajaribu kumficha ili baadhi ya watu wasiweze kumuona, lakini watu wa Mbeya wamesha kumuona na akajua kwamba huyo ni mtu mzima ama ni mtu wa makamo ama ni mtu ambaye amemzidi umri DJ7. Sasa tutaenda kupokea video mbele uweze kuona ni vizuri kabisa uweze ni kwa nini Harmonize alifanya hivyo na kwa nini DJ7 amekuwa akimficha mrembo wake huyo ama mpenzi wake huyo katika mitaa ile Salasala. Ndio maana hata DJ7 mwenyewe hajawahi kumposti huyu mrembo katika ukurasa wake Instagram, lakini ukiangalia katika page ile ya Mchopa unaweza kukuta mpenzi wake, lakini hata pia ukiangalia katika page ile ya Harmonize unaweza kukuta mpenzi wake Brianna, lakini huyu peke yake DJ7 ni kwa nini hataki kumuonesha mpenzi wake katika jamii hii ya Tanzania, ingawa yeye watu wake wote na timu yake nzima ya Konde Gang wapenzi wao wanafahamika katika jamii hii husika ya Tanzania. Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba huyu ni dada ambaye kiuhalisia ni kwamba umri umeenda kidogo, lakini mapenzi ni mapenzi tu. Mapenzi hatuwezi kuingilia mapenzi yake ya DJ7 na huyo mrembo wake, lakini kiuhalisia na comment za waja wengi wamesema kwamba huyu ni dada ambaye umri wake mwingi sana umeondoka na umri umemtupa mkono, ndio maana anajaribu kutembea na watu wadogo wadogo kama kina DJ7 ili mradi tu na hataki akutaka sura yake iweze kuonekana katika jamii hii ya Tanzania. Bwana, hizo ni comment za waja wa Bongo Dar es Salaam Tanzania wakisema kwamba huyo huenda akawa ni mtu mzima na ni mtu ambaye amemzidi sana umri DJ7, ndio maana hataki kuonekana katika jamii hii ya Tanzania na hataki ajulikane kuwa yeye ndiye mpenzi wa DJ7. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakitoa comment zao. Nitakusoma comment mbili tatu hapa. Kuna huyu rafiki la Norbert Deo anasema kwamba hakika huyo ni mtu mzima kwa DJ7, sidhani kama ni sahihi kwa DJ7. Lakini kuna mwingine huyo rafiki la Innocent Mvayanga anasema kwamba mimi ninavyofahamu na ninavyomuona tu, yani automatically huyo ni mtu mzima kuliko DJ7. Pia kuna mwingine huyo rafiki la Steven Mte anasema kwamba hakika huyo DJ7 ni mama yake anayetembea naye hapo na sio mpenzi wake, ukizingatia umri umemtupa mkono huyo dada ambaye anajificha sura. Bwana, comment nyingi sana upande wa Instagram zikionyesha wazi kabisa, watu wengi wameona wazi kabisa kwamba huyu ni binti ama ni dada ambaye umri wake ni mkubwa kuliko DJ7 ama kuliko DJ yule wa Harmonize. Bwana, ukiwa kama mdau tuambie, je, na wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa DJ7 kutembea na huyu mdada ama si sahihi? Na pia vile vile utuambie ni kweli huyu ni mtu wa makamo ama ni mtu mzima na hafai kutembea na DJ7, ama wewe kwa upande wako unaonaje? Na pia tudondoshe comment yako, tutaenda kupitia na tutaenda kujua umetoa maoni gani kupitia swala hili ambalo tunajadili siku ya leo. Lakini nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Mimi langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.